Sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi humu nchini. Hata hivyo, ufadhili wa sekta hii umekuwa na utata kila mwaka, huku wadau wakisema kuwa fedha zinazotengwa hazitoshi. Katika bajeti ya mwaka huu, Waziri wa Hazina ya Kitaifa Henry Rotich alitenga shilingi bilioni 59.1, hii ikiashiria asilimia 2 tu ya bajeti ya shilingi trilioni 3.
When the pronouncement is less than 2%, my fear is that the actual disbursement will be less than maybe about 0.5 or 0.6%, which is actually a tragedy to agriculture.
Kimsingi, bajeti hii imefeli kuafikia malengo ya mkataba wa Malabo ambao unashinikiza mataifa ya bara Afrika kutenga angalau asilimia 10 ya bajeti zao kustawisha sekta ya kilimo kila mwaka.
The agricultural sector really needs a rethinking. It needs to be well resourced, and we need to put in more money. We need to have a bigger budget so that we can have our farmers accessing seed, using new technologies, using cutting edge science.
Katika bajeti hii serikali ilitenga shilingi bilioni 1 kuboresha ukuzaji wa miraa, shilingi bilioni 7.9 kufadhili miradi ya unyunyizaji maji shambani na shilingi bilioni 2 katika juhudi za kuongeza thamani kwa mazao. Hata hivyo, wadau wanadai kuwa bajeti hii imemsahau mkulima mdogo.
They are not targeting smallholder farmers, and smallholder farmers consistently produce more than 70% of the country's food, yet they're the most affected by food poverty.
Hata hivyo, serikali kuu imetetea hatua yake ya kuitengea sekta ya kilimo asilimia 2.2 ya bajeti ya taifa, ikiongeza kwamba serikali za kaunti zinapaswa kuchangia.
All 47 counties have to be amalgamated for expenditures on agriculture, then added to the national government. And then there is also a definitional issue. The definition in Maputo includes things to investment in forests, so you have to look at what are we putting in the environment where there is agroforestry. You have to look at some irrigation. You have to look at blue economy and aquaculture.
I think you and me know that the total budget to counties is actually very small. It's always contested.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.